Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo katika mwendelezo wetu wa darsa zetu za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika kitabu chetu cha Al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, kitabu cha Al-Arbauna An-Nawawiyya. Nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tupo katika hadithi ya nne inayosema atwaru khalqil insan wa khatimatuhu, steji au level za kuumbwa mwanadamu na mwisho wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii kaelezea mambo mengi yaliyokuwa ndo haya hapa. An Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qal, kutoka kwa Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu amesema, hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametuhadithia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa sadiqul masduq, mtume huyo ambaye ni mkweli anayeaminika. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, hakika mmoja wenu anakusanywa au anaumbwa, anaanza kuumbwa katika tumbo la mama yake siku 40 kuwa ni pande, ni tone la manii, afwan, ni tone la manii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kwa kusema thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha baada ya siku 40 hizo, mfano wa siku hizo 40 nyingine, anageuka anakuwa ni pande la damu. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kisha baada ya hapo anageuka tena kwenda stage nyingine, anakuwa ni pande la nyama kwa mfano wa siku hizo 40. Thumma yursalu almalaku fayanfukhu fihi ruh, kisha baada ya kutimia siku hizo 120 anatumwa malaika anampulizia roho. Wa yu'maru bi arba'i kalimat, kisha malaika huyo akaamrishwa kuandika mambo manne. Bikatbi rizqihi, jambo la mwanzo ni kuandika riziki yake, wa ajalihi, na mauti yake, wa amalihi, na matendo yake, wa shaqiyun am sa'id, na muovu au mwema. Kipande cha mwanzo cha hadithi kimeelezea namna ya kuumbwa mwanadamu katika tumbo la mamake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kwa kusema fawalladhi la ilaha illa ghairu ilaha ghairuhu, na hapa kwa yule ambaye hakuna mola isipokuwa yeye. Inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja sasa kwa kusema kwamba mmoja wenu atakuja kufanya matendo ya watu wa peponi mpaka ikafikia hali kwamba hakuna tena kizuizi baina yake yeye na kuingia peponi isipokuwa dhiraa moja. Fayasbiqu alayhi alkitab, kitamtangulia kitabu na yale yote yaliyoandikwa na yule malaika aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha, wal iyadhu billahi min dhalik. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamalizia kwa kusema kwamba mtu huyo atatanguliwa na kitabu, atafanya matendo ya watu wa motoni na ataingia moto huo. Na vile vile kinyume chake Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia, wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar, hakika vile vile mmoja wenu atatenda matendo ya watu wa motoni, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira, mpaka anafikia hali kwamba hakuna kinachomzuia baina yeye na kuingia motoni isipokuwa dhiraa moja. Fayasbiqu alayhi alkitab, na yeye vile vile kitamtangulia kitabu na yale maandiko ambayo kaandika malaika yule aliyeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fayamalu bi'amali ahli aljannati fayadkhuluha, atafanya matendo ya watu wa peponi na ataingia pepo hiyo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari na Imam Muslim rahimahumullah. Kwanza tumuelezee huyu Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Huyu sahaba ndio katika sahaba wale wa sita wa mwanzo waliosilimu mwanzo wa Uislamu. Sahaba huyu sababu ya kusilimu kwake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa siku moja pamoja na Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu.
Wakapita kwa huyu bwana alikuwa anachunga mbuzi, ambao mbuzi wale hawakuwa ni wake, bali alipewa kazi ya kuchunga mbuzi wale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, kuna maziwa yote unaweza kutupatia? Yule mtu kabla kusilimu kwake alimwambia la ya Muhammad, kwa sababu ilikuwa hakumwamini kama ni mtume. Akamwambia sina maziwa, kwa sababu maziwa yapo lakini mimi siwezi kukupa kwa sababu hawa mbuzi sio wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia basi niletee jadhaa. Jadhaa ni mbuzi ambaye ana umri wa kiasi cha miezi 8 mpaka 9, ambao bado hawana kawaida ya kutoa maziwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha alete mbuzi wa aina hiyo. Basi yule huyu bwana Abdullah bin Mas'ud akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam mbuzi huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampangusa katika lile fuko linalotoa maziwa na maziwa yakatoka, akanywa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya hapo akamwamrisha arudi katika hali yake ya kutotoa maziwa. Sahaba yule huyu bwana Abdullah bin Mas'ud baada ya kuona hivyo hapo hapo akaslimu na akakubali kuwa Muhammadur Rasulullah ni mtume wa kweli. Sahaba huyu kapokea hadithi 848 kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafariki katika mji wa Madina na kazikwa Baqi'. Kuna kauli kwamba alifariki katika mwaka wa 32 wa Hijiria au mwaka wa 33 wa Hijiria, hali ya kuwa ana miaka 60 na kadhaa. Tumemaliza kumwelezea sahaba huyu, tuelezee yaliyomo katika hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kichwa cha habari cha hadithi hii kinazungumzia atwaru khalqi insan wa khatimatuhu, level na stage za kuumbwa mwanadamu na mwisho wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaanza kusema kwamba anapo mwanzo anaanza kuumbwa mtoto katika tumbo la mama yake kuwa kama ni tone la manii siku 40, kisha baada ya hapo siku 40 nyingine anakuwa ni pande la damu, kisha baada ya siku 40 nyingine anakuwa ni pande la nyama. Baada ya siku 40 na 40 na 40, 120 kiujumla, anatumwa malak kwenda kumpulizia roho. Aliposema kwamba haijuzu kuangusha mimba baada ya kutimia siku hizi, kwa sababu pale inakuwa ni kiumbe hai na kufanya hivyo ni kutoa roho ambayo ni muharrama, imeharamishwa na Allah kutoa roho ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kwa kusema katika hadithi yake, akaapa kwamba hakuna mola isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mmoja wenu, mmoja katika ibadi wa Allah subhanahu wa ta'ala atafanya matendo ya watu wa peponi mpaka ikafikia hali kwamba hakuna kinachomzuia yeye na pepo isipokuwa dhiraa moja. Fayasbiqu alayhi alkitab, kitabu alichokiandika au maandishi aliyoandika malaika yule alioamrishwa na Allah kitamtangulia huyu mtu. Fayamalu biamali ahli nar, akafanya matendo ya watu wa motoni. Fayadkhuluha waliyadhu billahi min dhalik. Vile vile akataja kinyume chake pia kwamba mtu akafanya matendo ya watu wa motoni mpaka ikafikia hali kwamba hakuna kinachomzuia yeye na moto isipokuwa dhiraa moja, kikamtangulia kitabu. Wayamalu biamali ahli aljanna, akafanya matendo ya watu wa peponi. Fayadkhuluha, akaingia pepo hiyo. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia al-a'mal au al-umuru bikhawatimiha, mambo tuyazingatie kwa mwisho wake. Na vile vile hatutakiwi kuhukumu kwa batin. Sisi mtu tukimwona anafanya matendo mema khalas ni mwema, lakini tukimwona mtu anafanya matendo maovu tusimwingize motoni, kwa sababu hatuwezi kujua Allah kamwandikia nini mtu yule. Huenda akawa ni taqi atqal atqiya, na pengine yule mtu ambaye tunamwona ni mwema kumbe ni ashqal ashqiya, ni muovu katika waovu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii kataka kutuelezea namna gani binadamu kaanza kuumbwa katika tumbo la mamake mpaka anazaliwa, mpaka anaishi, mpaka anafikia kufa. Allah atupe husnul khatima. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wal afwa minkum.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.